Makubwa kiuchezaji, ushambuliaji, ni vile chance mlioipata hamkuweza kuitumia.
Mimi nafikiri tumepoteza mchezo katika vipindi vyote viwili, lakini by the way tu lazima tukae chini tujiulize kwa nini tumepoteza mchezo dhidi ya Young Africa. Ijapokuwa mchezo ulikuwa tough na mgumu, lakini kuna mazuri ambayo tumefanya na makosa ambayo tumefanya yamepelekea kuwa magoli. So ni muda kukaa, nafikiri tukarudi chini na kuangalia wapi tulipoteleza.
Wapi hasa Yanga alikuwa bora kiasi kwamba mmewafanya Mtibwa ile mipango mliokuwa nayo katika mchezo wa leo isiweze kufanya kazi?
Tuelewe Young Africans, tuwape heshima zao kwa sababu ni club giant katika bara hili la Afrika, giant katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi najua tumecheza na timu ambayo ilikuwa bora, timu kubwa, tuna kila sababu ya kuwaheshimu. Lakini tumeingia, hatukuwa na nia ya kwenda kupoteza mchezo huu. Tulikuwa na plani yetu ya kuhakikisha tunapata alama, lakini tumepoteza. Tunajua tumepoteza na nani. Tutarudi chini katika kiwanja cha mazoezi na kuangalia wapi tulipoteleza.
Licha ya ukubwa wa Young Africans, umeridhika kiasi gani na kiwango cha wachezaji wako katika mchezo wa leo?
Sio mbaya kwenye upande wa performance, lakini sio nzuri kwa sababu unahitaji result. Mpira ukicheza lakini bado utahitaji result. Kwenye performance sina shida na timu yangu. Timu yangu performance iko bora. Naomba kusema kwamba qualities imeamua mchezo wa leo. Qualities imeamua mchezo wa leo. Yanga walikuwa na qualities player kuzidi wachezaji wetu, so wameenda kuamua mchezo wa leo. Lakini in term of performance nafikiri kila mtu ameona nini kinafanyika uwanjani. Niwapongeze Yanga kwa ushindi wa leo.
Nini sasa kuambia wanamtibwa kuelekea michezo inayofuata baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Baada ya kupoteza mchezo wa leo ni muda wa kukaa tukarudi chini tukajipanga na mchezo ujao. Ligi ni marathon. Kwa hiyo tumepoteza huu, lakini bado tuna michezo mingi 20 na kitu, kwamba tunaweza kujipanga na kuhakikisha timu yetu inapata results. Waje wa support, waje wa karibu ambao wanaweza kutusupport, wasogee wa mbali, watufanyie maombi ili kuhakikisha timu yao inafanya vizuri.
Asante sana kocha.
Shukrani.